Vipi?
Mume wangu, kwani leo huendi kulala?
Kwani mimi na wewe nani anakuwaga kwanza kulala?
Ni mimi, ila naona ungewahi kulala kwa sababu kesho nawahi kazini.
Hapana. Mimi bado naangalia mpira mpaka mpira ukiisha. Kwani vipi?
Hamna.
Kumbe hata mwanzo wewe ndio uligonga dirisha.
Hapana mume wangu, mimi sijagonga. Kwa nini nigonge? Eh?
Habari za kunitisha tisha hizo mimi sitaki.
Sijagonga. Hapana mume wangu bana. Wewe mwili wote wewe unakuwaje muoga bana?
Alafu nimekumbuka usiende kulala. Leo na surprise yako.
Mbona unataka kunitisha? Surprise.
Wala sikutishi. Ila surprise yako. Yaani vizuri kabisa kama dakika 15 hivi 17 itakuwa sawa.
Haya sawa mume wangu.
Wewe una shida gani?
Hamna.
Jamii imejawa vituko, sarakasi, kila kukicha mazuri pamoja na mabaya. Nani sasa tumuamini au Mungu juu mbinguni?
Babangu, mimi sio kwamba sikupendi, nakupenda sana tu, ila mimi nakupendea pesa zako ili maisha tu yaendelee, lakini kwenye kuenjoy baba, huwezi chochote. Kuna mwenzio yupo ambaye anajua kuniridhisha. Ila mimi nakupendea pesa tu ili nisizalilike hapa mjini. Njoo bana,
Njoo.
hebu njoo huko.
Njoo tuongelee hapa.
Nayo upo upoje? Mbona chelewa chelewa bana na wewe?
Unachelewa? Hiyo mimi dami nilikwambia. Hiyo ukimpa tu mtu pa, yani nusu kapoti masaa 7 mpaka 10.
Sasa mtu kashazima muda mrefu, wewe ulikuwa unafanya nini huko?
Naangalia usalama, majani wenyewe unajua. Ehe, unaweza ukashangaa, oh, mimi sijui na hivi nilikuwa nimeweka walinzi, nilikuwa nakujua. Ama mambo yanatakiwa yafiche fiche.
Na twende basi.
Sikiliza kwa makini. Mimi kwa sababu mimi boda yangu sijaja nayo. Kwa hapa nimetoka kule Toka nyumbani nakimbia mbio mbio. Kwa hiyo inabidi kwamba fanye nioge kwanza, alafu baada ya kuoga itakuwa tu malume malume malume. Ni umu tu mtoto kautaka.
Aya, nenda kaoge basi chapa.
Twende basi na yote.
Wawe, mimi niko hapa. Mimi nishaoga.
Ehe, sikiliza. Yaani ukiona anaamka amka tu kidogo kidogo hivi unamuongezea sha nusu kaputi, unamuongezea sha. Yaani hapa leo tunakesha ni mimi ndo aku. Utakuja kunishukuru baadaye.
Wewe unataka umuue mwenzio eh? Alafu pesa utapata wapi?
Ah, sio kwamba huyu ni nusu kaputi tu analala. Ina maana kwamba akilala
Hivi unajua ukizidisha unamuua.
basi uwe mwangalifu. Unaweza kapigwa simu hapa akastuka, he, mara hapa tumedakwa. Nitaficha wapi sura yangu? Najua nimeulinda toka primary mimi.
Ah, sawa. Muone. Umeulinda nini? Fanya haraka huko. Nani?
Sisi hapa shemeji.
Teteme, teteme, tetemeka.
Utakufa, you will die. Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Wow, shemeji. Ah.
Wao jamani, hongera. Hongera shoga
Ingieni, ingieni,
Hongera
yangu.
ingieni, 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 ingieni.
jamani.
Shoga yangu hongera.
Ya, unasikia shemeji? Leo tumekuja kukufanyia bonge la surprise. Umeona wenyewe? Tuko lele lele.
Nyie, sasa mmekuja wote kwa pamoja. Mmekuja kufanya nini bila taarifa nyumbani kwangu?
Usijali shemeji, unaona si hapa kamkubwa mimi katupigia simu akatuambia tuje. Unajua leo ni siku gani? Leo siku yako unavalishwa pete ya uchumba. Si unajua?
Ni mishindo tu. Ni mishindo tu kama Baba Levo. Teteme, teteme, teteme.
We relax shemeji, eh? Twendeni, twendeni msijali.
Twende. Njoo mwaya.
Au ngoja kwanza nifanye hivi. Yaani mnaona jamani, yaani hapa kiufupi nobody in, nobody out. Au mnasemaje?
Yeah.
Let's go.
Huyo mtoto. Mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto kauta.
Sasa mbona una hofu?
Yaani leo siku yako inatakiwa ufurahi.
Changamka mama, jiachie. Unawaza nini? Nyumba yote unajimwaya mwaya, unasemaje?
Sasa nawe mbona umekaa hapo? Hebu nyanyuka akae na mwenza wake hapa.
Jamani.
Nyanyuka shoga yangu kae na mwenzio pale.
Nishajifahamu. Njoo shemeji, njoo shemeji, kaa.
Em kaa na mwenza wako. Alafu shemeji mwenyewe mbona kama kalala?
Nilijua tu. Mnaona huyu hapa? Huyu hapa mimi ndugu yangu namjua toka kijijini. Ana ugonjwa wa kusinzia huyu. Yaani huyu hapo usipompiga makofi au usipomwagia maji hawezi kuamka. Yaani huyu akaa kidogo tu akijisahau tu tayari analala. 4 4 4 wajuzi. Yaani mpaka kumwagia maji ndo anaamka. Sema ni leta haya hapo maji kwenye kikombe tu.
Kwa hiyo shoga yetu unaolewa na pono.
Amna, usimseme hivyo ndugu yangu.
Ah, shemeji, subiri kwanza jamani.
Hebu mwamshe.
Ila na enjoy. Yaani kwangu ningekuwa nina kajumba, yaani kajumba ambako kana choo ndani, kana maji ya mvua ndani. Ni mwendo wa kuoga midinyo, kuoga midinyo. Yaani mimi ningedinya vibaya mimi. Yaani mpaka ningejihurumia.
Katoka kazini amechoka, mngemwacha tu apumzike jamani.
Sikiliza shemeji, si kitu nataka tukipeleke chap chapu, eh? La mwanamke ndoa, hutaki kuolewa mama?
Ah, kuolewa kweli nataka.
Sasa
Ila jamani hata kesho ni siku.
amna, tumwamshe sasa hivi, tumwamshe sasa hivi shemeji.
Tutafanya hata kesho shemeji. Hapana.
Shemeji usijali, sio unamwamsha huyu ndugu yako.
Afu wewe shoga yangu na wewe na liwezekanalo leo lifanyike leo leo.
Oya, amka basi bao, mpaka sasa hivi bado una ugonjwa wa kusinzia. Umri huo ndugu. Ah! Wewe unanifurahisha kweli. Surprise. Unaonaje imekaje? Changamka bana brother, vipi?
Hey.
Ah, kaka sisi tunakuja hapa tumejitoa. Changamka basi.
Ngoja kwanza nishampakia mixer mkongo. Ah, mbona ta enjoy. Hela zote za kunipa mimi hapa. Bonge la giant.
Bonge la beach boy.
Mungu niwache sasa, bariki wengine pia. Utaniua na baraka Mungu wangu, utanivunja na baraka.
Changamka blaza, tuondoke.
Sasa na nyie kama mlikuwa mnakuja jamani, si mngenipigia hata na mimi simu nikajua.
Sasa jamani, surprise mpaka mtu umpigie? Surprise inakuja yenyewe automatic. Sasa sio maana ya surprise shemeji.
Sio kama sumu. Eti sumu. Ah ah. Yaani nakwambia hivi brother, yaani naomba tu nisamehe haki ya Mungu tena. Yaani mimi nikitoka kwenye hili janga, nikitoka na kuhakikishia nikija tena kurudia haki ya Mungu. Kende ziwe zako.
Unajua bado sijakuelewa. Nimekuuliza umeingilia wapi humu ndani na nani kakwambia uingie? Na umeingia muda gani? Na mimi nilikuwa hapo sebuleni.
Laza. Hamna mtu.
Umetoboa?
Ah ah. Mimi mwizi kaka.
Wewe ni mwizi.
Ah. Niseme mimi mwizi.
Hasa umeingilia wapi na kuuliza? Umeingilia wapi? Mimi muda wote nilikuwa sebuleni. Umeingilia wapi?
Blaza, yani mimi hapa ni binamu yake, ni binamu yake na nanili na dada yangu, yule dada yake, yule mke wako wewe yule ambaye unamuita mke wako, mimi ni binamu. Kwa hiyo tumetoka tumbo moja kwa mjomba, mimi kwa shangazi, yeye kwa mjomba. Kwa tumbo la kushoto, mimi la kulia. Inamaanisha kwamba hapa mimi ni mtu na kaka yake. Kaka yake.
Wewe. Kumbe ndo maana nililala usingizi wa ghafla. Hebu inuka. Inuka.
Yes, sawa.
Taulo la kwangu ili. Twende.
Kaka vipi tena? Vipi?
Wewe inuka. Wewe njoo kae. Inuka wewe, toka. Hey, ni wewe.
Kaka, Na nini kwani?
Njoo hapa, njoo kaa. Njoo hapa.
Babu nenda, si unaitwa.
Oh. Unajua ndugu zanguni, leo ni kupatwa kwa surprise.
Kakujue mimi sielewi hapo kupatwa yani kwa surprise kivipi yani?
Yaani mimi nimemfanyia mtu surprise, ila na mimi nimefanyiwa surprise. Yaani mimi nimemfanyia mtu surprise, lakini na mimi nikafanyiwa surprise.
Hii kweli kupatwa kwa surprise.
Kwani shetani eh? Huyu umemuingiza saa ngapi ndani? Unajua Tivu, hata huu usingizi niliopata hapa sijaelewa nimelalaje.
Unajua mimi kaka ndo nikaa najiuliza, ina maana wewe ugonjwa wako bado upo, mbona sisi tulikupeleka kwa mganga? Mbona siri mpaka sasa hivi bado upo? Kumbe eti mjomba wewe nani?
Ndugu yangu, yani tuongee tu kiume, wewe ni mwanamume mwenzangu na wewe ni mwanamume mwenzangu. Kwa hiyo tungewatoa watoto wa kike ili tuongee kama vile ndugu. Sisi tumeshakuwa kama familia sasa.
Wewe wacha wewe.
Sisi kaka.
Ndugu zanguni, mnajua hii hapa ni kama historia katika maisha yangu. Yaani Mungu anapokuletea njia lazima akuletee na vitu vingine vya mkato mkato ili ujifunze kuhusu haya maisha. Wewe mwanamke, mbona sikutarajia haya? Mbona wewe ni mzuri sana? Mbona unapendeza?
Wanawake wa Tabata wabadilikaje rafiki yangu. Hii. Wewe kujaliwa kote huko ndugu yangu unafanya mambo kama haya.
Sasa ndugu zanguni, kwa kuwa nimefanyiwa surprise, ile pete ambayo ilibidi nimvalishe huyu kama mke wangu mtarajiwa. Unanisikiliza? Usikilize huku. Unaangalia wapi? Nisikilize mimi ninachoongea. Una wazimu wewe. Sasa ndugu zanguni, naamua kubadilisha mawazo kwa akili zangu timamu, nikiwa timamu kabisa, nabadilisha mawazo. Hii pete, hii pete, hii pete, naongea mara hizi mara tatu.
Mara tatu. Tayari.
Usiongee, nitakugonga kichwa. Tivu, na hiki kidole kinafaa kabisa.
Yaani hicho kinafaa kaka, hicho.
Hiki kinafaa.
Hicho ni chenyewe.
Sasa mawazo yangu kabisa, Mungu atanisamehe. Yaani kama nimekosa kwa Mwenyezi, basi nitaenda nimwombe radhi kwamba nimekosea. Ila sharti nitalompa Mungu ni kwamba asifanye nikashindwa kumvalisha pete huyu.
Makofi kidogo jamani.
Huyu ndo namvalisha pete.
Brother, sio haki.
Asante.
Laana hizo baby.
Wewe bora uniue.